Mtazamaji, karibu sana kwenye YouTube channel ya Showtime ambayo inaitwa Showtime Updates. Na ukitaka kuwa karibu zaidi na sisi unaweza kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza ile alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Mimi naitwa Renatus Kiluvia Bizzo, niko na mgeni leo, na of course hii ni episode ya kwanza ya kitu kipya kabisa kwenye YouTube channel hii, na hii inaitwa Face to Face ama uso kwa macho. Niko na Brother K, inakuwaje?
Bwana fresh, mambo vipi?
Mambo vipi?
Mzuka mwanangu.
Karibu sana kwenye Face to Face ama uso kwa macho.
Yes, asante sana, nashukuru sana.
Brother K, mimi nimekutafuta ili tuweze kupiga story ndefu. Najua watu wengi wanakufuatilia. Wewe ni mtu maarufu na unafanya vitu vingi. Unafanya matangazo, wewe ni comedian, unaigiza, lakini pia umekuwa pia ukifanya shughuli zingine za ushereheshaji kwenye maharusi ama sherehe zingine za hapa na pale. Mimi nataka kwanza mtazamaji akufahamu. Brother K, najua ni jina ambalo unalitumia kwenye kupatia ugali.
Yes.
Jina lako halisi, ulikotokea na mpaka ulikofika hapa.
Mimi jina langu halisi naitwa Andrew Ngonyani au kwa jina lingine naitwa Coloneli. Umeona?
Andrew na Colonel imekujaje?
Unajua yani iko hivi, sisi Wakristo mara nyingi Wakristo huwa tuna majina mawili kwa sababu ukizaliwa unapewa jina.
Unapewa jina.
Yes, na mbona ulipewa Coloneli.
Ukibatizwa unapewa jina.
Umeona? Ukibatizwa unapewa jina.
Okay.
Sasa Coloneli baada ya kuwa nimezaliwa mimi nikapewa hilo jina Coloneli.
Sawa.
Nilisi jina kwa mjomba wangu, si ndio?
Okay.
Nikapewa Coloneli. Basi hilo jina linajulikana yani kwa watu ambao tumeishi nao kitaa sana. Si unajua zile.
Okay, wale wa nyumbani kabisa.
Mtu akiniita
Yaani mtu akikutana na wewe akikuta Colonel unajua huyu ananijua vizuri.
Coloneli, unajua ananijua mwanangu, yani bonge la black. Yaani bonge la black mwanangu, hii mpaka ameniita Coloneli maana nifahamu vizuri. Umeona?
Okay, okay.
Lakini baada ya kuwa nimebatizwa ndo nikapewa Andrew, ambao sasa Andrew ndo jina ambalo liko kwenye vyeti, sio hivi.
Sawa. Okay. Na ulizaliwa wapi labda?
Mimi nimezaliwa Tabora.
Okay.
Nimezaliwa Tabora. Na baada ya kuwa nimezaliwa Tabora, yes, wazazi walikuwa Tabora.
Wazazi walikuwa Tabora.
Kwa sababu mzee wangu mimi alianzia kazi Tabora.
Okay.
Mzee wangu alifanya kazi ustawi wa jamii.
Okay.
Kwa alianzia kufanya kazi Tabora. Ndipo alipokuja kumpata mamangu pia. Mamangu ni mtu wa Tabora.
Okay, sawa. Ni Mnyamwezi.
Ni Mnyamwezi, yes.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo alipompata pale ndio ile wakamshamsha nini au sio bana, ndio nikapatikana sasa.
Okay, sawa. Sawa.
Umeona?
Ulipatikana peke yako au na ndugu zako wengine?
Na ndugu zangu pia sisi tuko watano.
Okay. Wewe ukiwa ni wangapi?
Tuko watano. Mimi mtoto wa kwanza.
Ah, kumbe ni first born.
First kabisa mwanangu, hatari sana.
Okay.
Sio hata ni kidogo na akili sana.
First born lazima uwe na akili. Na kwa sababu unakuwa na mzigo mkubwa sana nyuma yako ambao of course lazima wote ubebe.
Yes. Hivyo yani, umeona bana. Sasa maisha yakaendelea.
Okay.
Umeona tukahamia, tukahama. Unajua kuna watu wengine wanasikia wasema huyu jamaa ni wa Iringa. Huyu jamaa ni Mbeya.
Nishazisikia sana hizo.
Huyu jamaa sasa kuna zile sehemu ambazo tulikuwa tunaishi sasa yani mtu kwa sababu alinionaga kule.
Nishazisikia.
Unaona anaamini kabisa mshikaji ni wa Iringa huyu.
Ah, okay. Aha, sawa. Kwa baada kutoka Tabora mkaenda Iringa.
Umeona? Yes, tulizunguka familia.
Familia nzima. Okay.
Umeona alikuwa anaanzaga mshua, akihamishwa ile akihamishwa kikazi, umeona?
Sawa.
Basi na sisi tunafanyika uhamisho na nini wa shule na nini.
Sawa.
Naenda, umeona? Basi tumekaa kwa mikoa mingi mingi, baadaye ndo Kigoma, umeona?
Ah, okay, okay.
Tulipoenda Kigoma pia, Kigoma tumekaa mpaka mzee wangu kastafia kazi kule.
Okay.
Na kwa sababu kule yani mpaka tunakuja kujitambua nini ile tuko Kigoma, yani kabisa sio utu uzima ule na wewe Kigoma hiyo.
Sawa. Utu uzima ule na nini. Na sekondari nadhani
Umeona, sekondari Kigoma. Kwa hiyo Kigoma yani marafiki na nini ile mimi nikapapenda sana kule.
Okay, okay.
Umeona? Sasa tukaona kuhama tena kurudi Songea. Umemwambia mshua bwana, wewe utaenda kama unaenda wewe nenda zako tu mwenyewe. Si tupo, umeona bana.
Okay.
Basi ndio hivyo. Kwa mshua pia alijengaga kule Kigoma, maza nini.
Kigoma, sawa.
Kwa ndio hivyo madogo ndo kama sasa hivi wadogo zangu wengine tumeshatawanyika tawanyika sana. Umeona? Kama niko Mwanza, wengine wako Dar na mishe zake, umeona.
Ah, sawa. Kwa sababu kila mtu ana mishe zake.
Kwa kule wamebakia watu wazee.
Okay. Sawa. Na lakini babu na bibi mza baba wako Songea.
Yes.
Na mara nyingi wamekwenda Songea pia kuwasalimia na nini.
Lakini sasa wale walishatangulia mbele zake bibi na babu, lakini ndugu zake, yani ndugu zake mzee wako Songea.
Na ndugu zake na baba wako Songea. Okay. Baba wakubwa, baba wadogo, mashangazi.
Yes, wako Songea.
Okay.
Wengine Dar es Salaam na nini hivyo. Lakini ndio hivyo yani.
Sanaa. Tulianzaje sanaa?
Bwana sanaa, yani watu wengi, yani mimi ukiniuliza hilo swali ni gumu sana. Mimi kwa msanii, lakini sio msanii nini wa comedy au wa kuigiza.
Okay.
Nilikuwa msanii wa muziki. Nilikuwa naimba muziki. Umeona? Na muziki nilikuwa naupenda sana. Nilikuwa naamini Siku moja ndio utakaponifikisha mimi napotarajia.
Yaani tobo lako liko kwenye muziki.
Yes, ya hivyo ilikuwa hivyo. Siku zote tushangaika sana muziki aisee.
Bongo Flava.
Bongo Flava hii. Ah, aisee, acha wala uisha.
Okay.
Yaani unajua muziki unatesa mwanangu. Yaani kutafuta ile gap la kuchomoka.
Kabisa.
Ehe. Sasa bora hata sasa hivi kidogo unaona kama kidogo media ni nyingi, mambo ya mitandao mengi.
Mambo yamerahisishwa kidogo. Hata studio za kurekodi pia zipo nyingi.
Zipo nyingi. Sasa kipindi kile kwenda tu kurekodi kwanza, producer mwenyewe yani ana malingo kama yote, yani unapangiwa leo, akija mshikaji kidogo, yani anajua kuimba lakini yani hajui kuimba lakini mpunga anao, nyie mnatulia kwanza benchi, umeona?
Anao nini? Anapata nafasi ya.
Ah, basi zile hustle
Ilikuwa ni miaka ipi? Miaka 2002 au miaka 90?
yani kuanzia miaka tuseme 90 92 ile wakati tu mimi niko darasa la nasema bado nasoma primary school.
Okay.
Tulikuwa bado zile harakati tumeanza zamani za muziki.
Ndio.
Zamani si kwa madogo, nakumbuka enzi hizo wakina Chege hawa.
Say, yeah.
Wakina Chege walikuwa wana kundi lao moja wanajiita Mazimu, yes.
Okay. Kabla ya Manyema Family.
Yes, Manyema, yes.
Okay.
Walikuwa Mazimu, yes, nachanganyaga sana.
Okay.
Manyema family. Kwa Manyema kina Dede, kina nani?
Ah, sawa, sawa. Sawa.
Umeona kipindi kile. Sasa
Ndio.
nilikuwa napenda sana walikuwa na mbwembwe wale jamaa.
Okay.
Walikuwa na mbwembwe sana wakiingia na Land Rover zao pale.
Mm.
Walikuwa kuna Land Rover kama mbili hivi.
Okay, sawa, sawa.
Wana mbwembwe kinoma.
Sawa, sawa.
Jim jim kidogo nini, umeona bana. Sasa ilikuwa inanivutiaga sana ile hali.
Sawa.
Umeona wakati mwingine wakina Inspector Harun, akina Juma Nature wakiwa wakija.
Yeah, kule kwenye show ya.
Umeona kwa kuna makundi makundi kibao. Umeona bana. Kuna makundi kibao afu kipindi kile mziki sio kama sasa hivi. Kipindi kile kuna zile crew zile, umeona zile familia.
Sawa.
Yaani kuna kuwa yani kama ni mziki mwanangu mkiingia stejini, yani ni battle la kufa mtu.
Kabisa, nakumbuka vizuri.
Umeona inakuwa ni battle la mziki yani mwanangu, yani kuna kabifu kwa mbali lakini yani hivyo yani.
Yeah. Wao labda pengine kama pale Kigoma mjini wa upande huu labda na wa upande huu.
Yes, wa Bangwe, umeona wa Mlole, umeona hao wa Ujiji, hao wa Mwanga, umeona bana, wakina Baba Levo hivyo, na Baba Levo unajua ni kama ni zao letu, yani sema ni nani yetu ile.
Mm. Sawa. Yeah, sawa, sawa. Yeah. Ni kizazi chenu.
Ni kizazi chetu, umeona.
Kwa hiyo ni kizazi ambacho kilifuata baada ya kizazi cha Manyema Family na kina Chege.
Yes.
Wakina Baba Levo nakumbuka walikuwa na kundi lao wanajiita K-Town People miaka ya 2000 hapa mwanzoni mwanzoni.
Yes, walikuwa na dogo mmoja anaitwa Mau.
Yeah.
Au jina la uigizaji anaitwa Gazbuti.
Yeah, sawa. Ama Gazbi.
Sasa unaona kama Gazbuti, unaona kama nini Gazbuti?
Yeah.
Unajua muziki ulivyokuwa, mimi kipindi kile tulishakuwa crew moja na Gazbuti, si ndio?
Okay. Okay.
Tukaenda baadaye crew ikavunjika, si ndio?
Sawa.
Tukatengeneza crew mimi Baba Levo na jamaa moja hivi anaitwa Kijukuu sasa hivi, anajiita 00 yuko Dar es Salaam, umeona?
Sawa. Okay. Okay.
Baadaye tumeenda kundi likavunjika.
Sawa.
Baadaye tukatengeneza mimi na Kijukuu 00 afu Baba Levo akatengeneza na Gazbuti.
Okay. Okay.
Huo ndio ikawa K-Town People hiyo.
Ndio ikawa K-Town People, sawa.
Yes, sisi tukajiita Vijukuu. Umeona?
Okay, sawa.
Kwa ile hali ndio hivyo tukawa na muziki ndio hivyo tuna haso. Baadaye
Mlipata nafasi ya kurekodi?
no, yani kipindi mwana kurekodi issue.
Mm.
Yani ni zile tu mwanangu, yani wewe una biti zako.
Mm, sawa.
Instrument unazo kwenye CD, umeona, au kwenye tape.
Ndio. Sawa.
Umeona bana?
Sawa.
Yani hivyo tu. Ngoma sasa kwa wewe yani unajulikana kupitia ni matamasha nini, mkienda mwanangu weka namba 2.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakati mwingine kanda nazungushwa, watu unategesha pale, unajua hapa. Na kwa sababu umeshakalili kabisa, huu uzi ukijaa kiasi hichi ndio biti namba 3 ipo hapa.
Mm. Unajua. Ndio bidi inapoanzia.
Pale mara umepiga mwanangu kanda imeliwa kimtindo, umeona ile tape imeliwa kimtindo.
Okay. Mm.
Nakuta mwanangu yeye jamaa analalamika kishezi, kuna DJ mmoja ndo DJ Mboe.
Okay.
Analalamika kishezi, umeleta kanda nzuri, kanda gani mwanangu, tape gani? Inarudishwa kidogo, mara imekatika mwanangu. Unajua ikatika unafanyaje?
Ndio.
Unachukua kuna zile salt tape.
Yeah, so tape zile.
Unajua hizi unakakata fresh usawa ule unabandika pale.
Kwa unabandika pale.
Ikifika pale unasikia ngoma inayumba kidogo.
Unajiunga.
Mita yumba kidogo inataka kupoteza asa umeshaikalili.
Ikifika pale unajua namna kuifanyia timing.
Ikifika pale unajua hapa ngoma itaruka. Hapa ngoma itaruka. Mwanangu ilikuwa ni noma hizo. Una tape zako Yes.
Sawa. Kwa muziki ndio ulianza.
Muziki ndo nilianza na baada sasa ya kuwa tumefanya muziki kwa muda mrefu, ikatokea mashindano Ishi Kampeni.
Sawa. Okay.
Wakataka wakaanza mashindano, wakaita mashindano pale basi nini wakati huo sasa Baba Levo na Gazbuti, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hiyo K-Town People walikuwa hapo Dar es Salaam.
Ndio. Sawa.
Kuna jamaa kuna Jacob Msungu kama sikosea, alikuwa ndo kama manager wao, Jacob Msungu sijui ndio kama manager wao.
Jacob, yeah, Jacob Usungu. Mm.
Wao wako Dar es Salaam, wameenda kutoa ngoma sasa.
Okay. Sawa.
Yale mashindano huku si akaja ishi kampeni.
Okay.
Basi mimi na Kijukuu tukacheki ile situation, watu kibao waliingia kwenye mashindano.
Okay.
Tukacheki design tunafanyaje hapa? Mwanangu tujigawe.
Sawa.
Tusiende wote kichwa kichwa, tukipigwa chini tunapigwa wote. Wewe fanya hivi.
Wewe nenda kama solo.
Wewe na mimi niende kimpango wangu.
Sawa.
Fresh fresh. Lakini mazoezi tunafanya pamoja, tunashirikiana kuandika nyimbo na nini hivyo. Basi hivyo, ala michakato ikaenda, mimi tukaingia raundi ya kwanza. Tukaperform pa na nini na nini, yani kwa Kigoma zima yani.
Ndio.
Kwanza ile mashindano yalianza kimtaa tuseme.
Okay.
Baada ya kimtaa yakaenda sijui nini kikata sijui nini sio sijui kata sijui.
Zile stages kimtaa, kina kikata, kina kikitongoji labda, ikaja mpaka sasa kimkoa mzima.
Kikata yes, baadaye ikawa yes. Kimkoa yes, hivyo kaenda kimkoa. Sasa mimi nikachomoka mkoani. Nikatolewa kwenye mashindano. Hapo nilikuwa na chombo changu pale. Wale mwangu pale kwa msanii, afu tukapigwa chini siku hiyo hiyo.
Huh?
Unajua niliona fresh, lakini kwa sababu unajua nini?
Eh.
Angebaki yeye hapo mimi nikapigwa, yani kwa sababu nilikuwa na mawazo hivi nikitolewa mimi, unajua kutolewa kama hujui hivi au sio bana eh.
Yeah.
Sasa nikitolewa mimi yeye akabaki, bonge la noma.
Eh.
Sasa mimi nilipotolewa na yeye akatolewa, nikaona fresh tu.
Niko na sawa tu.
Poa tu, umeona bana.
Sawa.
Kijukuu akabaki.
Okay.
Kijukuu kimkoa akaenda kikanda.
Safi.
Afu jamaa mwanangu toka tunaanza Kijukuu ni namba moja tu.
Ndio.
Unajua tokea mashindano yanaanza.
Eh. Alikuwa yuko vizuri.
Alikuwa yuko vizuri mshikaji, anapiga hip hop hatari sana. Namba moja yani mwanangu toka tunaanza mashindano ni moja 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 moja.
Moja moja.
Mpaka kitaifa. Yaani mwanangu mpaka kitaifa.
Alikuwa mpaka kitaifa. Kwa kikanda ilikuwa ni kanda ya magharibi nadhani.
Yes, kanda magharibi. Hapo yes, hiyo mikoa ikakusanyika pale.
Kigoma na Tabora. Okay. Sawa.
Mashindano mwanangu uwanjani pale. Ngoma fresh. Hiyo si mwana hiyo imetoboa huku namba moja wangu. Sasa unajua pia ukipata namba moja kuna fungu.
Safi. Yeah.
Mwanangu hivyo akaenda kitaifa pia akapiga namba moja. Mwanangu hiyo siku nakumbuka kuna jamaa mmoja anaitwa Pasco, ni mkurugenzi wa Kividea ambao ndio pia alikuwa anatuhamasisha sana kiukweli, hatuwezi tukasema uongo.
Ndio. Okay.
Na mshikaji mwingine anaitwa James Sebles.
Okay.
Yule jamaa ni kaka yake na ni mdogo wake na John Sebles.
Okay.
Yule Babu Pasco alikuwa anatuhamasisha sana kwenye mambo ya sanaa.
Okay.
Umeona? Sasa pia alikuwa anapenda muziki tunavyofanya na sanaa zetu.
Sawa.
Sasa nakumbuka mwana mimi nilikuwa sijapata taarifa kama Kijukuu akatoboa kwa namba moja.
Ameshatoboa. Okay.
Nakumbuka Babu Pasco alikuja na pikipiki nyumbani. Akaingia nayo pale. Vipi?
Mm.
Tumeshinda. Bana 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 mwanangu tulitembea vijiwe, tutembea zile crew zote unajua ili zile crew zote na kujidai vile vile.
Zote kuwapa taarifa. Yeah. Kwa sababu of course, kwa sababu jamaa alikuwa anapeperusha bendera ya mkoa.
Yes. Kwa hiyo tukatembea zile crew zote.
Mm.
Na sio tu yani kuwapa taarifa na vile vile na kuwatambia kimtindo kwamba yani sisi balaa.
Mm, sawa sawa.
Umeona bana. Kwa hiyo tukapita mwanangu karibu mkoa mzima mwanangu, tunazunguka na pikipiki yetu. Baadaye tukarudi mwanangu gambe gambe kimtindo, shangwe shangwe nini.
Mm.
Basi kiukweli mapokezi yalikuwa ni mazuri kwa sababu watu walifurahi.
Sawa.
Umeona kuona kumbe hichi kitu kinawezekana.
Kabisa. Kumbe inawezekana ya.
Maana ukisikia Dar es Salaam mwanangu, ukisikia Arusha, unajua Arusha ni wazee wa hip hop nini enzi hizo walikuwa ni wanaua vibaya.
Mm. Ya. Nako tunako soldiers kipindi hicho wanafanya vizuri.
Nako tunako mwanangu. Sasa mwanangu umetoka Kigoma, afu Kigoma kwa kuna kauzarau, kuna kazaraulikaji fulani kalikuwepo.
Yeah. Kabisa ya.
Umeona?
Eh.
Alafu mtu akatoboa kule kule, umeona ba.
Mm.
Basi ilikuwa ni furaha kiukweli. Kijukuu sikuwa narudi Kigoma. Fika airport pale tunaenda kumpokea kwa mbwembwe kabisa, msafara nini safi.
Kwa shangwe nyingi sana. Sawa.
Kaja tukapiga na show, ndo zile ndio kama kuna show ambazo unajua tulikuwa tushazoea kwamba ili show yani show ifanyike lazima labda kampuni fulani au uli mtu fulani na hela sana aliandae.
Ndio.
Sasa Kijukuu alianza kuanza kufanya hicho kitu.
Ndio. Okay. Yeye mwenyewe binafsi.
Yeye mwenyewe kwa anaandaa show, yes.
Okay.
Na show tunapiga show tunajaza na nini na hela inapatikana.
Na mnapata hela nzuri.
Umeona, nakumbuka wale mwana kunitupa kwa sababu alikuwa anampunga akaja na mredio mwanangu wa maana, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana kufanya mazoezi.
Ya kufanya mazoezi ya.
Zile mmeenda na tape zenu kwa mshikaji, mwana.
Ya.
Nakumbuka tumeendaga kwa mshikaji mwingine anaitwa Pasco, ni askari Field Force. Bwana Pasco kidogo dakika 20 tu.
Bana dakika 20 tu.
Sasa mwana basi nyinyi pigeni pigeni hapa, mimi niko nje, lakini mida fulani nitakuwa na shemeji yenu kidogo.
Yeah.
Kwa zile mnapiga piga mazoezi, ukisikia mlango kanda unajua oh, mazoezi yameisha.
Tayari Kwa ule muda dakika 20 inabidi muutumie vizuri.
Wakati mwingine mtumie vizuri. Umeona sasa ndo akaja na mziki mwanangu, tulikuwa na mziki mkubwa kufanyia mazoezi hapa, biti kama zote.
Safi. Sasa nataka nifahamu, Kwa sababu nadhani Watanzania wengi wanakufahamu. Okay, mimi najua kwamba unafanya pia muziki na umesha rekodi kama Brother K. Japo muziki pia unaofanya unakuwa kidogo kama una comedy pia ndani yake. Nataka nifahamu sasa uliswitch vipi kutoka kwenye muziki sasa ukaanza kuona kwamba labda pengine mimi na kitu kingine tofauti, ukaja kwenye uigizaji na ukaja kwenye comedy, kwa sababu kwenye uigizaji sio, unajua sio uigizaji tu, uigizaji alafu kuna comedy ndani yake.
Yes, yeah. Afu kuna comedy. Yaani kwanza nikwambie kitu, yaani sisi, yaani crew letu lile. Kwanza sisi ni macomedian, yaani hivyo hivyo hivyo. Hata kijukuu mwenyewe ni bonge la comedian.
Okay.
Hivyo.
Baba Levo mwenyewe comedian.
Kama Baba Levo comedian, hivyo hivyo, yaani ndio design zetu zilivyokuwa.
Yeah. Okay.
Lakini yaani tulikuwa tuamini kama mtu unaweza ukafanya sanaa ya uchekeshaji. Yaani ni mchekeshaji lakini hujijui.
Yeah.
Umeona, hujijui.
Sawa. Sawa sawa.
Basi hivyo sasa kipindi fulani kuna jamaa mmoja anaitwa James alikuwa anatuambia bwana nyinyi, unajua nyinyi ma comedian kabisa. Kwani mtengeneze kitu fulani mkakiweka, akawa anatupa yeye maono kabisa.
Mm. Mm.
Lakini unaona hichi kitu hakiwezekani.
Mm. Sawa sawa.
Umeona? Sasa mimi nilipotoka kule kwenye muziki kuja huku.
Ndio.
Wakati niko chuo, umeona?
Ndio, ndio.
Napiga piga mimi mtaalamu unajua mambo ya umeme umeme hapa.
Okay.
Domestic installation, electric nimepiga vizuri sana.
Okay, sawa. Umepiga VETA.
Na VETA, kwa VETA pale fresh.
Okay.
Kwa tuko pale chuo cha VETA pale, hapa Kigoma, chuo bado chuo kipya kabisa.
Ndio.
Masomo sasa Mwenge utakiwa uje pale uzindue nini kuna madarasa yazinduliwe pale.
Okay. Sawa.
Umeona?
Sawa.
Mwenge. Na watakuwepo waheshimiwa nini hivyo, yani wapewa taarifa wenyewe watakuwepo waheshimiwa nini, kwa mjiandae.
Sawa. Sawa.
Tukatengeneza mimi na mshikaji mmoja anaitwa ameshatangulia mbele za haki, tukamwita Saviola.
Okay. Sawa.
Umeona? Tukatengeneza igizo moja kali. Nasema washikaji wakalipenda, wakasema mwana tushirikiane wote, umeona? Tukawa wanyomi kama watu 50.
Wote.
Sasa tuigizaje wale, tukapeana peana, tukalifusha likakaa.
Eh. Eh.
Umeona?
Eh.
Sasa mazoezi yalikuwa yanaendelea kila siku.
Eh.
Siku za mwezi zile siku zinapungua.
Ndio.
Umeona? Zimebakia bwana, mwingi unakuja tarehe 30.
Ndio.
Zimebakia 12.
Eh. Eh.
Zinapozidi kupungua siku na watu wanazidi kupungua uoga.
Eh.
Unaona, perform mbele ya waziri. Yes. Watu mitini. Huwezi kuamini, zimebakia siku tatu, tuko watu 10.
Eh.
Hiyo siku ya moja iliyochomoka zikabaki siku 2, watu kama watano wakasepa.
Eh.
Tukabaki kama mtu 5.
Watu watano.
Kesho wawili nduki. Mpaka mkuu wa chuo akasema, washikaji nyie hichi kitu mngekiacha tu. Kwa sababu mwanangu watoto tulikuwa tukaweka watu wenye ratiba hiyo siku msitokee sasa.
Yeah. Mtatuaibisha. Mm.
Itakuwaje? Tukasema si nikamvuta pembeni mwana, nikamwambia bwana tu perform au vipi?
Mm.
Yeye mwenyewe akawa anamwambia mwanangu wewe twende tukaperform.
Mm.
Kwani bora unafikiri ni kazi? Sasa mimi kwa namba hapa wewe sio tunacheza cheza muziki kidogo, mnaongea ongea, mnatambaa fresh.
Mm. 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 Mm.
Yes, siku ikafika mwanangu, lakini mawazo sijawahi kuperform zile maigizo maigizo mbele za watu, chezo ya muziki.
Mm. Mbele za watu. Eh. Yeah.
Basi bwana, ilifika pale tukaitwa bana. Naenda pale mbele pale. Tuko kama kikundi, yani wanasanaa wa chuo.
Mm.
Tukazama kati pale mtu mbili. Ukagongwa mziki rangi ya chungwa ule.
Eh.
Sasa mwanangu rangi ya chungwa ile huyo Saviola mwanangu akiucheza ule mziki anaucheza kikomedi comedy. Yaani utapenda.
Okay.
Yaani ni show moja kali.
Sawa sawa.
Basi kapigwa rangi ya chungwa mziki mwanangu da. Watu shangwe mwanangu wewe. Waheshimiwa noti noti nini.
Ah.
Unaona bana, tukaona yeye kumbe ndo kwenyewe sasa hapa.
Kuna sasa ndo mambo sasa.
Tukamaliza mziki pale, nikakamata mic kama kawaida, nikaanza kutilika makomedi sasa pale watu vicheko tu Kwa chuo waliona raha sana.
Mm. Watu mbavu hawana. Mm.
Baadaye mwanangu ni hotuba tukasifiwa pale na nini, umeona bana.
Safi sana. Safi sana.
Yaani huwezi kuamini mimi kuna useme ile ada iliyofuatia, yaani mimi na mshikaji level hatukulipaga ni fresh, umeona.
Mm. Ah, ile ada iliyofuatia hamkulipa. Safi sana.
Sasa pale watu wakaanza kuona kumbe tuna kitu.
Kumbe mna kitu.
Lakini licha hivyo, kuna huyo mkurugenzi nilikuwa namwambia Babu Pasco,
Ndio.
ambaye ndo alikuwa ni chachu, yani niseme mpaka sasa hivi na shule nimlipe nini, lakini kasaidia kwa kiwango kikubwa mimi kuwa hapa sasa hivi.
Sawa. Okay.
Sasa Babu Pasco alikuwa anapenda kuniambia, mwanangu, unajua unaweza kuigiza.
Mm.
Fanyeni kitu.
Mm.
Maana kuna kituo cha ni kituo cha vijana, ni youth center ile.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunakutana sasa, fanyeni kitu, hichi ni kituo chenu vijana.
Mm. Mm.
Umeona? Basi Babu Pasco wakaja sasa kina Baragaza.
Okay.
Baragaza na Paul Mabubu ya kutafuta wasanii wakuja tulikaa FUTUHI, maana kundi la FUTUHI kipindi fulani ilikuwa lilitokea kama mfarakano, wale wa kwanza kama wameondoka hivi.
Yeah. Yeah.
Sasa wakatafuta wasanii wengine wapi, ambao ndo wakaanza kutembea mkoa paka mkoa.
Sawa, sawa. Okay. Kwa okay.
Umeona? Ndio wakaja Kigoma.
Kuja Kigoma mimi wakati huo sasa mimi nimeshaanza kupiga piga zangu mambo yangu ya ufundi.
Yeah.
Nilikuwa napiga tempo pale.
Umeshamaliza chuo nini?
Nimeshamaliza chuo napiga tempo pale. Kati TANESCO niko na mjomba wangu mmoja alikuwa ni maarufu sana muita mjomba.
Okay.
Ambaye naye pia ndo alinihamasisha sana kwenda chuo. Kwa sababu mimi nimeanza kujua umeme kabla sijaenda chuo.
Okay. Chuo. Aha, sawa.
Tulikuwa naye yule twende tukapiga kazi hivyo.
Mm.
Kwa akaniambia mwanangu, hata kama umefahamu sasa umefahamu.
Mm. Lakini nenda upate vyeti sawa.
Vyeti. Pate vyeti, umeona ndio nikaenda. Maana lengo ni fight niingie TANESCO pale.
Yeah, sawa, sawa, sawa.
Umeona bana. Basi wakati napiga tempo na nini zile kazi kazi sasa mwanangu fresh.
Mm. Mm.
Simu hii hapa. Babu Pasco.
Aha.
Bana, kuna watu wametoka Mwanza.
Mhm.
Umeona bana, Star TV na Radio Free Africa wanatafuta vipaji.
Ehe.
Wewe kwa jinsi unavyokuona comedy unaweza.
Ehe.
Umeona?
Ehe.
Nenda. Nikamwambia bana haya mambo. Bana mimi nimeshaamua kuachana nayo. Na kwa nini niliamua kuachana na hivyo vitu?
Ehe.
Yaani mambo ya sanaa. Kwa sababu nilipita niliamua kabisa kuingia kwenye sanaa.
Okay.
Nikaamua kabisa kuingia kwenye sanaa.
Ndio.
Na baada ya kuamua kuingia kwenye sanaa ni baada mimi kuona Kijukuu.
Sawa.
Kijukuu unajua tulifanya naye muziki baadaye kama ametoka nikatoka toka kabisa akaenda da.
Yeah, okay. Kwa maisha yake akawa kule.
Yakawa kule. Mimi nikabaki peke yangu.
Sawa. Okay.
Baba Levo na yeye sio kina wote, yaani ile company wana kausta fulani.
Yeah. Mm. Yeah.
Mimi nikaona nikapiga chini mambo ya muziki yote. Na nikaachana nayo.
Mm. Mm.
Nikaingia kwenye kuigiza sasa.
Sasa yeah, sawa.
Kuigiza sasa kitu ambacho kinakatisha tamaa.
Mm.
Siku moja bana nimeenda kwenye kundi moja hivi. Ile kundi tayari nilikuwa nishajiunga, si ndio?
Okay, okay.
Wakati bado nasoma tena pia.
Sawa.
Sasa mimi nikitoka chuo nikienda kwenye kundi pale nakuwa nimechelewa chelewa kidogo kama nusu saa hivi.
Yeah, sawa.
Sasa wenyewe wanataka niwahi, lakini taarifa zangu walikuwa nazo, maana huyu jamaa anasoma.
Anasoma.
Basi bwana we, siku moja nikaenda pale nimechelewa. Jamaa akanipandisha juu, kwa kuna stage.
Okay.
Watu kama 100 kwa wasanii kwa wengi.
Mm.
Hapo kapandishwa juu ya stage pale. Natokea nimejiunga kuna lile kundi, sikuwahi kuperform hata siku moja kufanya mazoezi.
Mm.
Maana mazoezi kwa wewe fulani na fulani pandeni juu, mtafanya hivi na hivi.
Yeah.
Na sikuwahi kuchaguliwa.
Mm. Okay.
Hiyo siku nikajua sasa ndo nimechaguliwa.
Nimechaya sawa.
Panda pale juu sasa nionyeshe vimbwanga vyangu sasa.
Mm.
Kumbe bwanangu si hivyo. Jamaa akanipandisha juu akasema kwani unachelewa? Nikamwambia bwana, wewe sasa mwenye kikundi chake.
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi bwana nasoma, umeona?
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine nachelewa na taarifa zangu zipo.
Mm. Sawa, sawa.
Umeona? Taarifa zangu zipo. Hata kama taarifa zako zipo, sasa sikiliza. Kwanza wewe nikikutazama huna mvuto hata kuigiza. Unapoteza muda. Yaani unajua kama zile kisalama salama zile. Basi nikachambwa pale.
Mm.
Yaani mbele ya wasanii wote.
Mbele ya wasanii wenzako wote
Na nikaambiwa kuanzia sasa shuka hapo stejini, ukishuka upotea.
usionekane.
Usionekane tena. Jamani. Watu wakaanza kushangaa, umeona bana.
Mm.
Wewe tatizo ni nini? Umeona? Mimi mwenyewe sielewi, yani imekuwaje kuwaje?
Mm.
Kuna dada mmoja anaitwa Imelda akanyosha mkono.
Mm.
Bana, huyu jamaa mbona kama tuelewe kafanya nini? Kama ni masuala ya kuchelewa, huyu ruksa yake ipo.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Jamaa akazimishwa yule, akamwambia kimya. Napoongea mimi, napoamua mimi, hautakiwi mtu kubishana mimi. Oya, sepa.